Umeandaliwa na kurugenzi ya Injili Kanda ya Mashariki. Bwana apewe sifa. Katika timu hiyo tuko watatu, lakini tunashukuru Mungu ndio mkutano wetu wa kwanza tangu kanda hii imegaiwa. Tunauanza na tumeanza vyema tukishirikiana na wachungaji na viongozi wetu wa majimbo Dar es Salaam na Pwani. Mimi ninaitwa Mhubiri Joseph Ndaki, ndio makamo kurugenzi ya wainjilisti na walimu kanda ya Mashariki. Na huyu ambaye alikuwa anaongoza hapa mkutano, yeye anaitwa Leticia, ni mtunza hazina wa kanda, pia ni kaimu wa Tebe kanda ya Injilisti. Bwana apewe sifa. Na pande wangu huku ninaye katibu, muda anaujua. Katibu, hebu simama hapo katibu, kutoka Kigamboni wakurugenzi. Na hapo asimame mkurugenzi kutoka Pwani. Haleluya. Na tuna kiongozi wetu katibu wa jimbo la Ilala utawala. Amen. Wengine sasa nimkaribishe mkurugenzi wa kanda wa Injili Tebe kanda ya Mashariki. Karibu mkurugenzi.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Muda wetu umeendelea sana, sina sababu ya kuwa na maneno mengi, kwa kuwa wachungaji wengi pale tutatambulishana kadri mkutano unavyoendelea. Vile watu wanatoka sehemu mbali, kwa tunataka tuwe na muda mzuri wa kuhubiri, na mimi nimuinue tu. Bwana asifiwe sana. Nimkaribishe mchungaji Ernest Ruhabula. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Mimi furaha yangu imetimia kwa sababu injili inahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndilo agizo ambalo tumepewa na Bwana Yesu, tulifanye kwa nguvu zetu zote, na jina la Bwana wetu libarikiwe. Na hasa na mimi kwa furaha kabisa nimlete baba yangu aweze kuendelea. Karibu baba.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Uliye mbali na viwanja hivi, karibu kwenye mkutano. Tunakwenda kusikia sasa maneno ya uzima. Karibu, karibu uliye mbali, kila mmoja amekaribishwa. Na Bwana anakwenda kukutana na mahitaji yako. Ni furaha yangu nimlete kwako mnenaji wa maneno ya Mungu ya uzima jioni ya leo, na si mwingine ni mtumishi wa Mungu ndugu yetu Andulile. Karibu.
Kama unayo furaha sema Yesu moto, Yesu moto. Nyosha mkono juu, kwa kuwa tunataka tutumie muda mfupi leo kuanza rasmi. Gani tunakwenda kumuona Mungu anafanya kwenye viwanja hivi. Sema amen. Cha kwanza, usiwe mchoyo. Kesho alika mwingine, na kesho kutwa na mwingine na mwingine na mwingine. Tutafanya mambo mengi ambayo Mungu ametutuma kufanya. Sema amen. Kutakuwa na maombezi hapa ambayo hayatakuwa na gharama yoyote, hata hautatozwa pesa, hatutatoa nazi, hatutatoa shuka, sio utoe, yani ni bure kabisa, wala mbuzi utalipa. Utakuwa, Biblia inasema mliuzwa bure, mtakombolewa bure. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha.
Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Naona ananitafuta fundi mitambo wangu. Bwana asifiwe sana. Namuelewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ananitafuta. Ananitafuta ili anipate, na ninaona anakoelekea anakaribia kunipata. Nyosha mkono wako juu vizuri. Nyosha mkono wako juu, funika macho yako. Ningeomba tusimame tu kama unaweza kusimama. Hebu simama. Tunataka leo tutamalaki huu uwanja. Tunapomaliza tumekanyaga uwanja wote umejaa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Na kila atakayekanyaga katika uwanja huu, hata kama alikuwa mgonjwa atakuwa mzima. Atakayekanyaga kwa wema, sema amen. Atakanyaga kwa ubaya, basi atajijua yeye mwenyewe atakachokutana nacho. Nyosha mkono juu vizuri, sema ee Mungu Baba, tuko mbele zako hapa, watoto wako, tukuabudu, tuonyeshe jinsi ulivyo mkuu na matendo yako ya ajabu. Tumekuwekea madhabahu hii kwa heshima kubwa. Mungu uwepo hapa, nguvu zako ziweko hapa, uzima wako uwepo hapa katika michanga hii, ukafanye maajabu, ukafanye miujiza kwa wote walioonewa na Ibilisi na walioteswa na waliodhulumiwa na waliokanyagwa na shetani. Bwana Mungu, tuko mbele zako. Simama mahali hapa, tembea mahali hapa, ukawe mtesi wa watesi wetu, kawe adui wa adui zetu. Wanaotubariki wakabarikiwe sana, wanaotulani wakalaaniwe sana, kwa jina la Yesu. Kupitia mkutano huu, ibariki Tanzania, mbariki rais wetu kwenye mkutano huu, ibariki nchi yetu kupitia mkutano huu. Amani yako itawale Tanzania. Komesha uasi wa kisiasa, komesha uasi wa kidini, komesha uasi wa kikabila, komesha uasi wa kijeshi. Tawala mwenyewe Tanzania, ongoza kwa utukufu wako. Mkutano huu asiweko pepo atakayekaa ndani ya miili ya watu, magonjwa asikae tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bariki neno lako, lithibitishe kwa nguvu na kwa uweza. Tunafunga wafalme wa anga waliotawala mahali hapa, wametawala kiasi cha kutosha kwenye viwanja hivi. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunafunga mamlaka, tunafunga wakuu wa giza, tunafunga majeshi ya mapepo wabaya wanaoharibu vijana, wanaoharibu mabinti wa nchi yetu, wanaoharibu wababa wa nchi yetu. Tunafungulia neema ya Yesu ikatembee katika viwanja hivi. Kila atakaye kanyaga akatamani kurudi tena kukutana na Yesu, kwa jina la Yesu sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wote makofi. Yesu, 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 Yesu. Amen. Tulia pale ulipokaa kwa dakika chache. Utasikia neno la Mungu na utapokea amani, hata kama ulikuwa una amani katika maisha yako. Nashukuru Mungu aliyetupa kibali kukanyaga maeneo haya. Mimi Mungu alinijalia sikuokokea mbali kutoka hapa. Liko kanisa letu pembeni tu hapa karibu na hospitali. Mungu alinipata pale wakati tunapiga ganja, sijui anaita bangi, sijui siku hizi ilikuwa inaitwa ganja, kwenye uwanja mkubwa sana ule, siku hizi wanaita wa Mkapa. Ilikuwa vichaka vikali sana, tulikuwa tunaingia pale tunajificha pale.
Ficha kule chini katikati kule tunafikia sikii mtu. Mimi nimekaa sana hayo maeneo. Nimekaa kwenye flat hizo za DIT hapo siku hizi DIT. Zamani tulikuwa tunasema Dar Technical College. Nimesoma kule. Na Mungu amenipa neema, nimekulia Dar es Salaam. Tangu mtoto niko Dar es Salaam, tangu miaka kama sio mitatu minne niko Dar es Salaam. Kwa hiyo naelewa. Siongei kama mtu asiyemwelewa. Lakini nikasoma shule iko hapo Mgulani jirani hapo, ndio tukitoka wakati mwingine baadaye ndio tukaenda DIT wapi pale kwenye vichaka. Siku nyingine walikuja askari walikizunguka wale 99 kichaka kile, walipiga piga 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 bunduki pembeni, tunagongana vichwa. Gonga kichwa cha mwenzako chini, gonga kichwa cha mwenzako chini. Alafu kulikuwa kwenye uwanja ile ukiacha michaka kulikuwa na mamipira yanaendelea mnayoyapenda. Nayoyapenda. Tangu siku ile sikupenda mpira, tangu mwaka 80 sikupenda tena mpira. Tukakimbilia pale pale tulipotimuliwa, mimi nilikimbilia uwanjani, mpira ulikuwa unachezwa. Nikajisahau, hali yangu haikuwa vizuri. Niliingia upande ambao sio timu yangu na nilivaa nguo ya upande wa timu ya kule. Lile fulana nilokaa kumbe ni jezi ya upande mwingine, ile rangi ya kule. Mimi nimeingia tu vile. Nikashinda moja kati ya hizi timu kubwa sana huko. Sasa mimi niko huku, timu yangu iko kule, nikashangilia huko. Walinibeba juu kama karatasi. Mzee Rwehabura sijakupa hiyo. Walinibeba juu kama karatasi. Walipobeba juu, wengine walikuwa wanaingia na visu sime mle, wakainua hivi kutaka kunikata na visu vile viko kama panga mle ndani. Nilipoona ile ganja lote kichwani liliondoka vile visu. Akili ikaja ya kwangu kidogo ya kutembea kama nyoka na kutoka. Nikasikia honi spika mbili sijui zile tatu za mzee Moses Kulola anahubiri hapa pembeni. Mimi niko uwanja wa Taifa, zile honi spika sijui mbili sijui tatu zilikuweko hivi, zinafika kule zinaenda. Tukaanza, tulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Ambukege, tukaanza tukarudi, tunarudi tunakuja, ndio tukakuta mkutano mkubwa wa Injili. Alafu Kulola askofu wetu anahubiri habari za Yesu. Lakini mimi sikuwa mlengwa wa ile habari, wala sikuwa mpenzi wala shabiki wa Injili hata tone. Nilikwenda kuangalia tu walokole wanavyolia, wanavyofanyaje, ngoja nikatazame nikasikie. Na nilikaa kwa kiburi kikubwa sana, maana nilikuwa natikisa mguu kwa mbali, afu sitaki kusogea. Wakisema, nasema yule mzee anajitahidi sana, yaani kama kwamba mimi ni mwenye akili kuliko wao walioko pale. Hiyo siku nakumbuka tulikuwa na mama wa kiongozi wetu mkuu wa nchi, alikuja hapa, nikasikia anakuja na yeye. Wakati ule tulikuwa tunakuwa naye kwenye kanisa letu. Wakati huo basi ndio nikakutana na Mungu nikiwa mbali, akisema sogea, sisogei, fanya hivi, sifanye. Mwenzangu mmoja aliyekuwa mmoja katika lile kundi, nikagundua naye alikuwa kule kwenye lile kundi. Wakati akaanza kufanya fujo pembeni mwa mkutano. Fanya fujo pembeni mwa mkutano. Sikupanga kusema haya, lakini yamekuja. Acha nizungumze kifupi na nitahubiri kifupi kabisa. Sikiliza. Alipofanya fujo akamwambia wacha ski, wacha ski. Nakumbuka kama ni mzee asema kwa jina la Yesu, yule jamaa akadondoka kule karibu na barabara. Alipodondoka anarudi hivi, gari ikamkanyaga tiki tiki tiki, akawa nyama nyama kabisa, si chochote. Najua maisha yake yaliishia pale yule mtu. Miongoni mwa makundi yetu tulikuwa naye pale katika lile kundi nalo yakaishia pale pale. Alikuwa anadharau Injili na kupuuza, hakupona tena. Mimi ikanipa kuogopa na kwamba kumbe Natakiwa nikae sawa, sitakiwi nichezee injili inapohubiriwa. Ni mahali hatari sana na ni mahali pazuri. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Tena ni mahali pa kuheshimu na ni mahali pa kuwekeza. Mpe Bwana makofi makubwa sana. Pa kuwekeza ni mahali kwenye udongo mzuri. Basi nikawa na attention. Kadi alivyohubiri yule mzee alikuwa akisema tu haleluya, anakuwa kama anazimia hivi. Wanamshika. Haleluya, ile haleluya ilikuwa iishi. Tukiitikia amen, mimi sijielewi, kumbe nasogea kwenye mkutano zaidi. Haleluya, nasogea sijielewi. Kadi anavyo haleluya sijawahi kuisikia duniani. Ilikuwa ni ya pekee na sijaona na sitaona, sitegemei kuiona ile haleluya. Haleluya tu ile mapepo yalikuwa yanakimbia. Wagonjwa wanapona, Moses Kulola akihubiri. Nikaanza nasogea nasogea, nikajikuta nimekaa karibu na watu, japo kwa nilikuwa nalinga mbali, kulinga kukaisha. Nikaona nijiweke chini. Funika macho kasa, afunike macho mtu. Kwani tunataka kuibiana. Funika macho sasa.